Wanakwambia ukiona kobe kainama basi jua anatunga sheria. Hiki ndo kitu ambacho kwa muda sasa Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Of course, wakati ameondoka Tanzania na kurudi nchini kwao Kenya 254, stories zilikuwa nyingi sana kwa social media zikimhusu yeye na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku hakuna ambaye alizungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Of course, tunafahamu kabisa walitengana na stories zikawa nyingi sana kwa social media, lakini pia watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanamsema Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke pekee ambaye hajapata kitu cha maana kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na ameteseka sana na hana cha maana ambacho amekipata kutoka kwake Diamond Platnumz, na maisha yake yamekuwa ya hovyo sana, kwa sababu hata ile ndinga ambayo alipewa na Diamond Platnumz siku ya birthday yake hakuweza kuondoka nayo kurudi Kenya 254, na alichoambulia ni simu tu ambayo ni iPhone 11 alafu na mtoto Naseeb Junior, lakini hakupata kitu cha maana sana, na watu kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanambeza sana kwamba eti alichokifata kwa Diamond Platnumz hakikutimia hata kidogo, zaidi ya Femi na hiyo simu, lakini pia mtoto Naseeb Junior hana cha maana alichokipata. Of course, wengi walikuwa wakimcheka pia kwamba ameacha kazi Kenya na kurudi Tanzania kuishi na Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku ka lose kila kitu. Kumbe bwana, wakati watu wanaongea na kuyadadavua huku wakisema kwamba Kenya anaishi maisha fulani hivi ya shida sana, Tanasha Donna Oketch ameamua kuwasanua na kuwaonyesha jeuli ya pesa ambayo anaimiliki na zile ziki ambazo watu wameendelea kuzisema kwa social media kwamba si za kweli. Niwajuze tu, wakati yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kulipokuwa kukitokea stori za kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wametengana, watu walikuwa wanasema Tanasha Donna hawezi kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu anamtegemea kwa kila kitu na yeye hajiwezi kifedha. Lakini saizi Tanasha Donna amekwisha kumove on kutoka kwake Diamond Platnumz na still ameendelea kufanya poa sana na design fulani kama mkwanja ndo umeruhusu na kuongezeka zaidi. Niwaambie tu leo ameweza kutusanua kwamba ataenda live jioni na kuongea na mashabiki zake, lakini tofauti na hicho ameweza pia kutuonesha mjengo fulani hivi amazing sana, na watu kwenye mitandao ya kijamii wameanza kutengeneza assumption na story kwamba huo ndo mjengo ambao Tanasha Donna Oketch alikuwa akiujenga kipande cha Kenya 254. Niwakumbushe tu kipindi cha hapo nyuma, wakati Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch bado wapo kwenye mahusiano, kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinaendelea kusambaa kwa social media zikisema kwamba Tanasha Donna Oketch yupo kimasilahi kwa Diamond Platnumz na ana projekti zake nyingi sana zinaendelea kule nchini Kenya. Zo hajataka kufanya chochote kile kuhusiana na hilo. Stori hizi zilikuwa zikiendelea kusemwa sana kwa social media, alafu hakuna mtu ambaye alikuwa akiziconfirm, na hizi ni mvua za lashalasha ambazo Tanasha Donna Oketch ameamua kuwaonyesha wale wote ambao walikuwa wakimzushia story kwamba eti hawezi kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu anamtegemea kiuchumi na hawezi kuachana naye kwa sababu akiondoka kwa Diamond Platnumz atakufa njaa, na kawaonyesha jeuri, kaondoka kwa mbwembwe kama zote. Tanasha alikuwa akisemwa kwa vitu vingi sana na ambavyo watu wengi walikuwa wakiona kama kweli hatoweza kumove on kwa Diamond Platnumz kwa sababu anamtegemea kwa kila kitu, na katika kuwaprove watu kwamba anaweza kuishi hata bila ya Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch aliondoka, lakini wakati ametua nchini Kenya pia huku akaacha story kama zote, watu wakisema atashindwa na kurudi kwa Diamond Platnumz since hata kazi aliacha kipande cha Kenya 254. Na watu wengi wakasema atarudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu kazi kashaacha, alafu hana makazi maalum na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha Donna Oketch alikuwa kimya muda wote na hakutaka chochote kile kukisema kwa watu, na akawaacha waendelee kuguess guess, na mwisho wa siku leo ameweza kushare na sisi mjengo wake mpya mzuri balaa, alafu unaonekana ni wa mamilioni ya pesa. Hiyo ni jeuri ya Tanasha Donna Oketch.
Oketch na umiliki wa pesa ambayo ameendelea kuwaonyesha watu. Of course kwa muda sasa walikuwa wakimdharau na kumsema vitu vingi vibaya, na leo kaweza kuwaonyesha jeuli ya pesa ambayo anaimiliki na ameendelea kuenjoy kinoma sana, na of course kawaonyesha kabisa kwamba hata bila ya Diamond Platnumz she can still survive na maisha yake akaendelea kuwa bora sana tu, na hata kama hafanyi tena kazi katika radio station ambayo alikuwa akifanya mwanzo, still bado ana maisha kama yote. Hizo ni vitu vya Tanasha Donna ambavyo ameamua kushare na sisi na vimetengeneza headline sana siku ya leo, na kikubwa zaidi sisi tunasubiria tamko rasmi kutoka kwake Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mpaka hivi sasa katupa picha tu, story tunazitoa wenyewe, lakini ameshasema usiku wa leo ataongea na sisi live kabisa na atashare na sisi vitu vingi sana, na ameongeza kuwa hatakuwa peke yake, atakuwa na mastaa mbalimbali katika live session yake na mafansi wake. Kikubwa tuendelee kutuni na kusubiria tuweze kuona Tanasha Donna Oketch atatuambia nini usiku wa leo. Tunasubiri kwa hamu, huenda maybe Tanasha Donna Oketch anaweza akaweka rasmi wazi kuhusiana na huo mjengo ambao ametuonyesha mchana wa leo na ambao umetengeneza headline kama zote kwenye social media, huku watu wakiendelea kutengeneza assumption kwamba Tanasha Donna Oketch anamringishia Diamond Platnumz mjengo wake huo mpya. Niwajuze tu, hata siku za hivi karibuni Mama Dangote amekuwa akishow off sana mjengo wake ambao siku za hapo nyuma, wakati Tanasha Donna yupo hapa Tanzania, ulisemekana Diamond Platnumz kaununua na kukawa na stori nyingi sana kwa social media zikimhusisha Diamond Platnumz kununua huo mjengo, na rasmi umeisha, na Mama Dangote amekuwa akipiga picha nyingi sana akiwa kipande hicho na kuwaonyesha watu vile ambavyo mjengo wa Diamond Platnumz umeshaini na kuwa mzuri kinoma sana. So design fulani, baada ya watu kuona huo mjengo ambao wameonyesha Tanasha Donna Oketch, wakaanza kuzusha mineno kwenye mitandao wakisema eti anamjibu Mama Dangote kwamba pamoja na mimi kuondoka kwenu, lakini still ninaishi maisha bora, mjengo kama wote, na sitegemei chochote kutoka kwenu, maisha yangu ni mazuri kuliko hata vile ambavyo mlikuwa mnadhani sitaweza kusurvive. Niwajuze tu, Mama Dangote alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa akimpiga vita sana Tanasha Donna Oketch wakati yupo Tanzania. Alimzuia mpaka kufanya mziki, lakini Tanasha Donna Oketch akafosi na kuendelea kufanya mziki wake daily. Jo, Mama Dangote mwenyewe alikuwa akimtaka Tanasha Donna Oketch aachane na mziki na kufanya makeup, kwa sababu aliona hicho ndo kitu pekee ambacho Tanasha Donna Oketch anaweza kusurvive kwa kukifanya, na akakifanya poa zaidi. Na kitu kingine ambacho Mama Dangote alikuwa hataki ni ile kumuona Tanasha Donna Oketch akiongozana na Diamond Platnumz muda mwingi, kwa sababu wote wanafanya kazi ya aina moja. Na katika kumfanya asiendelee kuambatana na Diamond Platnumz kila sehemu anayoenda, ndo alipoamua kumfanyia hicho alichomfanyia na kumzuia kufanya mziki, kitu ambacho Tanasha Donna Oketch mwenyewe hakuikubali kabisa na akaendelea kuforce. Ndio maana pia hata wakati ameachia ngoma yake ya Lavi na Mbosso Khan kutoka WCB ama Wasafi, Mama Dangote alisusia mpaka kuiposti na kukawepo kwa story nyingi sana kwa social media zikimhusu Mama Dangote kumuonea gere Tanasha Donna Oketch. Lakini baada ya yeye Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuachia ngoma yao ya Gere, watu wakahisi maybe mambo yamekaa sawa na kila kitu kitakuwa vizuri. Of course wengine tukawa tunakumbuka ile ahadi ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz ya kusema kwamba mwaka huu ataoa. Stori zishakuwa nyingi sana kwa social media zikimhusu Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na watu wengi tuliamini mwaka huu angeolewa kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana Diamond Platnumz alisema atamuoa. Unfortunately vitu havikuweza kuwa kama vile ambavyo vimekuwa, na kwa sasa design fulani kama Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakirushiana vijembe vya hapa na pale, shade za hapa na pale.
Huku Tanasha Donna akisema ataeleza, ataanika ukweli wa maisha ambayo aliishi na Diamond Platnumz katika ngoma yake, lakini huku pia Diamond Platnumz akisema atamchamba Tanasha Donna katika ngoma yake mpya ambayo anatarajia kuitoa siku za hivi karibuni. So far.